Huja kukutana changamoto yote mwanamke akwambia mimi nakupenda, yani anakuapproach sasa.
Ujue mapenzi kama upepo.
Tupe experience moja nzuri ambayo sisi tunaweza kushawishi tutoke na mashemeji zetu.
Kutoka na shemeji ni easy sana.
Yes, of course, hapa ni Blue Monday nyingine by the way, mimi naitwa Dim Swati as told you before, na kama ilivyo kwa kawaida yetu ni siku ya leo ya Jumatatu nakutana kwenye podcast ya Fim Online, napiga story tofauti tofauti sana na mingi hizi ni za kijana zaidi. Leo bwana, napiga story ni changamoto zipi ambazo sisi boys tunazokutana nazo kwenye mahusiano. Leo nipo na mwanangu hapa anaitwa Techno. Yes, all the way from Morogoro, Mazimbu Road, stand up. Mambo vipi mwanangu?
Ya poa kama kawaida.
Kama kaa unyama ilele.
Unyama. Kama kawa.
Mwanangu na mpenzi wewe hapo unavyoonekana tu yani. Mr Romantic.
Kuhusu mapenzi hakuna romantiki. Yaani kinachomata ni pesa sana.
Yeah. Lakini si una mpenzi fresh.
Ya mpenzi, kiukweli mpenzi sina.
Kabisa yani una mpenzi, yani maisha yako tupo free agent yani.
Ya ipogo hivyo kwa sasa kwa sababu kutokana na matukio nayopitia, visanga.
Yeah, ndo changamoto hizo tunazungumzia, ni changamoto ni za mapenzi ipo hivyo.
Ya mapenzi yana changamoto nyingi sana.
Hapo mwanzo ulikuwa na mpenzi.
Nilikuwa naye lakini kuna vitu.
Of course tunagusia hapo hapo. Sasa hivi vijana wengi sana mapenzi yamekuwa kama msumari fulani mwiba ambao unachoma sana.
Ya.
Umeona? Sasa changamoto pia ni nyingi. Wewe umesema sasa hutaki kabisa kujihusisha na mahusiano. Wewe changamoto ipi kwanza kabisa ambayo ulikutana nayo mpaka ukasema it is over, imeisha hii?
Ujue kuna kitu kinauma sana katika mahusiano.
Yeah.
Mwenyewe unaelewa. Ujue ukishakuwa na mahusiano, kwanza ni ngumu kukaa na mtu ambaye unakuta kalelewa na wazazi wake, ana chimbuko lake, na unakuta na wewe pia umelelewa na wazazi wako.
Yeah.
So mahusiano yana vitu vingi sana. Ujue unapokuwa na mpenzi au na mchumba, yani kila siku unapofika asubuhi, mchana, usiku, lazima mjuliane hali.
Yeah. Yeah.
So kile tupu ni kipaji, yani kile tupu kumtafuta mwanamke asubuhi, mchana.
Ai, kushika simu ile kutuma message.
Yeah. Kwa sababu
Oh, huwezi.
sio kama siwezi, imagine hata mzazi wako mwenyewe huwezi kumtafuta asubuhi, mchana na jioni.
For sure.
Lakini mchumba unakuta asubuhi, mchana. Sasa unakuta wachumba wengine usipomtafuta labda asubuhi, atakuletea visa. Yaani unakuwa mahusiano, na kuna kingine ambacho unakuta mpenzi wako labda upo katika mahusiano, unampenda, unagharamikia kila kitu.
Yeah. For sure.
Unajua kila kitu anachokitaka unampa. Mwisho wa siku unakuta kuna mchizi, kuna msela, yeye for free tu yani. Nadhani mwenyewe unaelewa.
Yaani ile Mandela ni fresh.
Ule Mandela. Na kitu kingine hata mwenyewe unakuta kijana kama kijana, unakuta anakuja labda mchumba ghetto.
Yeah.
Unakuta hutoi chochote na simu moja tu. Na nauli pia ya kwake. Sasa jiulize kama wawezako wanaofanyia hivyo, wako hivyo katika hali gani? Kwa hiyo mahusiano na vitu vingi sana.
Okay, umesema kwamba unamhudumia mwanamke vizuri alafu bado atulie.
Yeah.
Umeona, alafu akaenda kwa mchizi mwingine ni slope to full Mandela ile free. Sha. Unadhani tatizo nalo linakuwa ni wapi hapo? Ni mwanamke mwenyewe anakosea au kuna mwanaume kuna kitu anakimiss kwa mpenzi wake?
Tatizo kitu kimoja. Ujue moyo unapokuwa sehemu sahihi, furaha huwa hailazimishwi.
Yeah. Kabisa.
Kwa mwanamke kama hakupendi, usitumie nguvu.
Yeah.
Yaani nguvu katika mahusiano ni mbaya. Yaani kuna vitu ambavyo vya kumforce kama mtoto labda anywe uji, mtoto kuoga, lakini sio kuforce upendo, ngumu sana bana.
Yeah. Yeah. For sure. Unaweza labda mwanaume mwenyewe labda ana changamoto zake, yani si unajua kai sana na mpenzi wake. Umeona, alafu kuna wale ambao Malam Town watoto wa mjini hawana kazi. Yeye muda wote akimtaka yumo. Umeona?
Ili inategemea pia inawezekana pia vijana wengine ni watoto wa mjini, yeah.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vya kupambana navyo sana katika mapenzi, vitu havifosiwi.
Yeah. Hivi ni nani anakuwaga msumbufu sana kati ya mwanaume na mwanamke, ni mpaka mahusiano yanakuwa yamevunjika?
Mtu ambaye anapenda sana, ujue katika mahusiano kama wewe unampenda sana mtu, unavomsumbua vile.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea, je, yeye anakupenda vipi? Unakuta labda asubuhi unakuta labda message inaingia kwenye simu, mambo. Wewe kabla hujaitoa ile simu unaashumu huyu natamani awe demu fulani.
Yeah. Yeah.
Lakini unakuja kutoa unakuta yule sio mtu ambaye wewe ulitegemea atakutafuta muda huo. Wewe ushae kuona kitu gani kinaingia katika moyo wako, unakuwa unachukia. So na sisi sasa ile unakuta unamtafuta mtu ambaye hakupendi, unakuta ganzi, yani unaingia ganzi.
Yeah.
Huwezi kuvumilia.
Yaani moyo hautaki tena.
Ya, huwezi kufurahi yani.
Yeah. Unajua mahusiano ni lile neno nakupenda. Lile neno nakupenda ni dogo, unalichukulia poa sana.
Yeah.
Lina tarakimu chache sana. Ila ndani yake lina mambo kibao. Unaanza bwana, hivi mtu we mwanaume Wewe mwanangu, hujakutana changamoto yote mwanamke akwambia mimi nakupenda, yani anakuapproach sasa.
Yeah. Ah,
Yaani katokea tu mdada ile kakuelewa fresh tu. Alafu kakufuata, bwana mimi nakupenda. Ushawahi kutongozwa mwanangu?
hizo zipo, lakini ujue mapenzi kama upepo, yaani kama kamari.
Yeah. Kabisa.
Kuna muda unapuna, kuna muda unapunwa.
Yeah.
Kwa kuna kipindi sijui zinakoga laana za mapenzi, sijui zinakoga nini, unakuta kila mchumba unayemtaka wewe yeye hakutaki.
Yeah.
So huo upepo unaweza kusema kwamba ulinitokea, lakini ni zamani.
Yeah.
Kwa sasa hivi wapo, lakini sasa unakuta sawa alichokiumba Mungu cha kutafuna, lakini vingine havitafuniki.
Yeah.
Vingine vya moto wapo, lakini sasa sio ninawataka mimi.
Okay, wakati mwanamke anakuapproach ilisha kutokea, wewe kwenye moyo wako ulihisi nini?
Yeah.
Huyu anataka, yani anataka nini kwangu labda?
Mwanamke kukwambia hivyo huwaga ngumu, ila dalili tu, yani dalili kwamba sisi wenyewe ndo tunaamua kujiongeza tunamaliza.
Yeah. Okay, kabla tujaenda kwenye dalili, ile feeling ambayo unaipata, kaja akakwambia direct mimi nakupenda.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Wewe una feel vipi yani kwenye moyo wako? Umeona? Yaani kitu kipi ambacho unakiwaza?
Huwa unaenjoy sana.
Unaenjoy.
Kuenjoy ipo sana, umepanda daladala afu konda kasahau nauli.
Ah.
Lazima utaenjoy sana.
Yeah.
Yeah, lazima ufurahi yani. Ndio maana unakuta kuna wasanii wakubwa huwaga wana machao, kwa sababu hakuna kitu kizuri sana kama kusifiwa. Hamna asiyopenda kusifiwa.
Yeah.
Mtu atasema tu bwana sitaki, bwana sitaki, lakini kusifiwa ni raha. Sasa sana sana kile kitu mtu anakwambia anakupenda.
Yeah.
Yeah, noma sana brother.
Hivi mimi kuna mchizi wangu mmoja alishawahi kuniambia kwamba yeye bwana akitongozwa na mwanamke anahisi vitu vingi sana kichwani mwake.
Mm.
Anaweza akahisi labda yule mtu kaja ana magonjwa akatumwa. Umeona bwana?
Yeah.
Wewe huwezi ukahisi chochote, huyu kafuata nini kwangu mpaka ananiambia mimi ananipenda.
Kuhisi hivyo ipo, lakini inategemea kwamba wewe unajishughulisha na nini au una muonekano gani au unafanya nini.
Yeah. For sure.
Kwa sababu mwanamke ukwambia anakupenda huwaga ana maana zao. Lakini kuna wengine ataweza kawa msela tu kama msela. Anasema wewe mwanangu mimi wachumba wananipenda afu sina chochote.
Yeah.
Alafu mtu anaongea hivyo unakuta bana kazi, labda anaendesha bajaji, unakuta bana sehemu ambazo zinamuingizia pesa, lakini anakwambia yeye kapendwa hana chochote.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuto kujitambua, lakini nahisi ni hivyo yani. Yaani mwanamke hawezi kukupenda tu from nowhere, kuna sababu ya kufanya umvutie.
Kabisa. Kabisa. Na ulisema kuhusu dalili.
Mm.
Hivi mwanamke utajuaje kama huyu ananipenda ila anashindwa kuongea? Yaani dalili zipi ambazo utaziona Mnyamwezi alafu ukajiongeza tu, acha mimi niunganishe?
Dalili huwaga zipo nyingi sana.
Yeah.
Na kila mwanamke ana vile anavyomtaka mtu, na kila mwanamke ana kile yake.
For sure.
Ndio maana kuna utofauti kati ya mwanamke aliyesoma na mwanamke asiyesoma.
Yeah.
Huwaga tofauti. Unakuta mwanamke ambaye kasoma anakuangalia mwanaume, anajua huyu nataka nimfanye awe wa kwangu, lakini atafanyaje ili wewe mpaka umkubali? Ataanza, unakuta anakuletea dalili zile, eh? Ataweza akakugea vitu. Kwa hiyo wewe kwa akili yako kichwani mwako unajua huyu demu yeye ananipenda, lakini kuna vitu mwenzako anataka kuseti ili akija kulipua bomu lilipuke.
Yeah.
Na tofauti na wanawake wasiosoma. Mwanamke asiyosoma utaweza kumapproach leo labda nakupenda au una nini.
Yeah.
Siku hiyo akwambia bwana mimi na shida na vocha au sijui nataka nisuke.
Yeah.
Kwa hiyo waga tofauti, lakini wanawake waliosoma na wasiosoma waga tofauti. Lakini dalili kama nilivyokuambia ni kuna utofauti. Kila mwanamke na vile.
Kwa hapo unataka uniaminishe kwamba kuna design ya msichana ambaye kasoma alafu yule ambaye hajasoma.
Yeah. Na hajasoma.
Kuna tofauti wa jinsi ya kumfuata mtu kumapproach na mtu akajua huyu kweli yupo fresh.
Ipo. Yeah, hiyo inaweza, hiyo ndio yenyewe.
Umeona? Sasa tuanze na hizi pisi ambazo hazijasoma.
Pisi ya
Ni mawazo gani utapata kichwani? Ni pisi vipi?
zile zauga ni paia.
Paia.
Paia unakuta demu tu. Yaani hasumbuki, utashangaa na kutext tu mambo poa mzima. Wewe hivyo unakaa wapi? Wewe hajasoma wewe.
Yeah.
Yaani hamjaongea chochote kwamba hivyo unakaa wapi?
Ndio.
Nataka labda nije nikutembelee. Kwa hiyo unakuta vile vitu wewe unashangaa vipi?
Eh.
Ndio maana unakuta wadada kama hao sio walaumu, lakini unakuta wauni wakishamaliza yao huaga wafuatilie, kwa sababu unakuta mtu umempata kiurahisi kama hivyo.
Kabisa.
Imagine sasa kama mimi kaniambia labda niko wapi, kan text na niambia njoo nipo nyumbani na kaja nimemaliza. Je, kwa watu wengine itakuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo watu kama hao unakuta labda kama penzi likidumu labda na mwenyewe je, kama limbukeni sawa utaweza kuishi naye.
Noma sana. Okay. Tunaongelea sasa kuhusu ambao wapo waliosoma intelligence sana. Umeona? Yaani Mnyamwezi ndo kakitamkia vile yani ile
Au ita take time sana.
Ina take time sana.
Itachukua muda sana mpaka kuja kujua kama anakuelewa. Kutokana kwamba na mambo ya waga yanaenda kisome.
Yeah.
Taratibu yani.
Lakini ya mambo anaga usomi mzee wangu.
Usomi upo, utofauti upo kama nilivyokuambia. Mwanamke ambaye kasoma hakurupuki.
Yeah.
Ateza ba hakucheki mambo poa, upo wapi, nipo kazini. Labda natoka zangu town nikueteza hali gani. Kwa hiyo mwenyewe utaji, lakini yule yule pia ambaye kasoma anakupenda, lakini ipo siku atakuja kukuomba kiasi.
Yeah. Yeah.
Yani pesa. Na wewe mwenyewe utakuja kusema labda huyu demu mimi ananielewa.
Yeah, for sure.
Kwa nini mimi ananisaidiaga, analetea zawadi, leo kaniomba laki au laki 2, kwa nini nisimsaidie? Kwa sababu umsaidie, lakini wale wasiosoma wale waga yani mbio zao zinaishia ukingoni tu.
Naelewa yani. For sure.
Yeah.
Sasa hivi upo single mzee wangu?
Yeah, nipo single lakini single huu nipo, lakini kuna vitu lazima napata ni uhakika.
Au ule usingo wa day waka?
Yani wale hadi wa day day yani. Yeah.
Yaani nusu mguu ndani ile fresh afu.
Mguu nje.
Hivi uliwahi wewe kutongozwa na mpenzi wa rafiki yako?
Mashemeji.
Mashemeji.
Mashemeji ni kitu simple sana.
Yaani mpenzi wa rafiki yako ashakutamkia kwamba mimi nakupenda.
Wale waga watamki ila vitendo vyao.
Ila.
Wewe sasa unakuta wewe mwenyewe unaogopa. Huyu shemeji vipi ananchola? Kwa hiyo unakuwa una mawili.
Yeah.
Lakini hiyo ni ipo, lakini hakuna kitu rahisi sana kama shemeji. Kutoka na shemeji ni easy sana. Sema kuna mawe, yani ni easy alafu ngumu.
Yaani unasema hizi kivipi? Yaani tupo na sisi experience, tuna mashemeji zetu kibao.
Yeah.
Tunaishi nao. Umeona bwana? Tupe experience moja nzuri ambayo sisi tunaweza kushawishi tutoke na mashemeji zetu. Umeona bwana?
Kutoka na shemeji, kwanza hakikisha yule mtu ambaye unataka kutoka naye, yule boy wake ambaye ni mwanao, huo umemzidi vitu vingi.
Yeah.
Aidha muonekano, kama una muonekano uwe na pesa, vile vitakujengea wewe wepesi kuwa naye.
For sure. Yeah. Yeah.
Lakini kama unakuta mwenzangu na mie kapuku, kutoka na shemeji ni ngumu sana.
For sure. Katika mahusiano sisi boys tuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia. Hata mimi pia kuna vitu ambavyo navifagilia mpaka nitoke na msichana, unielewa?
Yeah.
Wewe mnyamwezi hapo umepoa sasa hivi mara pap unaambiwa kuna msichana unakupenda.
Yeah.
Swali lipi la kwanza kuuliza kutoka kwa huyo msichana na mwanangu kukuuliza hivi?
Yeah. Yaani sasa hapo sijakuelewa. Yaani hapo watakuwa habari nimeletewa na mtu au yeye mwenyewe ananiambia?
Yaani una yes, habari umeletewa na mtu, msichana hujamuona.
Lazima niulize kwanza, huyo mchumba yupoje?
Ndio.
Ana nyashi ama ana nyashi?
Of course umeenda kwenye pointi kabisa.
Yeah.
Inaonekana kabisa wewe wanawake ambao wanapenda kudate nao wawe na body kubwa.
Yeah, yeah.
Nyashi yenyewe anasema.
Yeah.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo unavipenda.
Yeah, tabia mimi sina shida tabia. Tabia na wazazi wake mimi sitaki.
Kabisa. Wewe tabia uzingatii kabisa.
Yeah. Atajua mwenyewe mimi sina nyashi.
Kikubwa nyashi. Da! Hivi pia wanawake ambao wapo wembamba una mzuka nao kabisa.
Wanawake mbamba kwa mimi naweza kusema sina mzuka nao.
Yaani zikitokea day waka tu zimetokea mbele ya barabara hii hapa.
Sasa zile kuna mawili tunaweza ukatoka nazo afu ukaonekana mgonjwa. Ndio maana sinaga time nazo kabisa.
Kwa hali ukaonekana ni mgonjwa yani kivipi yani?
Yeah, wewe unaelewa kuna kitu fulani unatakiwa uwe na morali nacho.
Yeah.
So unakuta sasa mwanamke ana nyashi ana nini.
Yeah.
Sijasema kwamba ndio maana kuna wanawake wengine, mimi ni mfupi. Wanawake wengine hawapendi boys wafupi. Kwa kila mtu na upendeleo wake.
Kabisa mzee wangu.
Sio kama anavyosema hivi labda wanawake wembamba watakuja kuwa na watu, hapana.
Yeah. Yeah.
Watapata watu wao ambao wanapenda wanawake wembamba, lakini kwa mimi kama mimi sitaki.
For sure. Yaani ni nyashi.
Mimi ni nyashi.
Bombo cry. For sure mzee wangu. Hivi watoto wa kike siku hizi mnasema kwamba lipa shika tuondoke.
Yeah.
Wapo?
Yaani umesikia ndugu yangu? Yaani hapa mjini kote, mjini kote.
Yeah.
Yaani kila mwanamke ambaye hana kazi yuko nyumbani, huyo anajiuza.
For sure.
Ila sasa uuzaji wake ni tofauti na wale ambao wa mafungu, labda wako sehemu ambao labda wanajiuza kabisa, yani kwamba mimi mwanamke anajua kabisa nikienda sehemu fulani nakuta wanawake wanajiuza.
Yeah.
Utofauti wa wanawake ambao wapo nyumbani, nasema ambao wote wanajiuza, ambao hawana kazi na hawajaolewa. Sijasema wote jamani, ambao hawana kazi na hawajaolewa.
Yeah. Na hawajaolewa. Yeah.
Yaani mwanamke wote wanajiuza kutokana kwamba yeye ni binti wa nyumbani.
Yeah.
Unakuta labda binti ana wanaume labda 10 au 7 au 15 ndio nikasema.
For sure.
Ana boy moja kutokana kwamba ana mahitaji mengi sana, anapendeza, anaweka kucha na nini.
Yeah.
So yule ni mtu ambaye yani yeye kashajitoa sadaka.
Aje aje.
Yani ajali wala hawazii. Kwa hiyo tofauti wao yani kwamba unakuta yeye ana bwana mmoja, ana bwana zaidi ya wengi.
Yeah.
Na yeye anasema ajiuza kutokana kwamba tunaweza kumcheki kwamba mambo vipi na hivi. Lakini inategemea wewe unavyoenda, lakini wote wanajiuza.
For sure mzee wangu.
Yeah.
Bwana, nipo na Techno. Yes, all the way kutoka Mazimbu Road, Morogoro Central kabisa. Tunapiga story, ni podcast ya Fim Online. Tulikuwa tunapiga story fulani hivi za mahusiano kwa sisi watoto wa kiume. Kwa hizi pesa ambazo tunaishi nazo, kipi tunapenda, umeona bwana. Techno ameongea mengi sana. Cha kumalizia Techno, kabla hatujatoka hapa ku sign out.
Yeah.
Umeona bwana. Kwa sababu nataka nikuulize mzee wangu.
Yeah, haina shida.
Umeona bwana. Mwanamke, yaani sisi boys na mwanamke, ni nani ambaye wakiwa kwenye mahusiano afu mahusiano hajatulia, yaani wakawa huyu boy katokea huku, mwanamke katokea huku, yaani wanachipukiana, naweza nikasema hivyo.
Yeah. Yeah.
Umeona? Hivi ni nani anawahi kuzeeka sasa katika hiyo ligi?
Hiyo iji
Yaani ligi, yaani mtu na mpenzi wako hapo kwenye mahusiano.
yeah.
Mwanamke wa moto, mwanaume naye wa moto. Ni nani anawahi kuchoka kwenye ligi yani?
Umeona kuna kitu kimoja. Umeona sisi wanaume na wanawake huwaga tofauti.
Yeah.
Lakini sisi watoto wa kiume tukishavaa tukipendeza tunasemaga kwamba sisi hatuzeeki.
Yeah. Forever young.
Lakini ni uongo.
Yeah.
Sisi huwaga tu body inakuwa haizeeki, lakini injini inazeeka. Mwanamke tofauti.
Yeah.
Mwanamke yeye anakaa. Nadhani umenielewa hapo.
Yeah.
Anakaa anatulia asubiri. Yaani umenielewa hapo vizuri zaidi.
Yeah.
Ila mwanaume wewe ndo unashughulika. Kwa hiyo tofauti wako wewe utasema mimi sizeeki.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya injini yako inakuwa imefeli.
Kabisa.
Kuna baadhi ya mechi, kuna au utakuwa ukihangaika sana, mwisho wa siku utakuja mke wako wa baadaye anakuwa enjoy kutokana na kwamba nguvu ushazimaliza.
Ah.
Lakini ukitokea body ndani atokezea yule unasema mwamba gangster, mwamba bisho, mwamba hazeeki.
Yeah.
Lakini tunazeeka. Huo ni uongo, tunazeeka.
For sure.
Siri zetu nahisi wanazo mabinti ambao tunaishi nao.
Kabisa.
Lakini tunachoka haraka sana watoto wa kiume.
For sure bwana, tunachoka sana watoto wa kiume. Hii ni podcast I told you before, lakini pia tutakufanya sasa hivi hapo YouTube usahau kusubscribe kabisa kwenye YouTube channel yetu. Tu search kama Fim Online. Huwa wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zote na hata hichi ambacho sisi tunakiongelea, lakini pia comment yako ni muhimu sana. Ulikuwa na mimi Dimswati, ulikuwa na Techno, mpaka pale baadaye. Bye bye.